Sasa mjumbe, uwanja ni wako sasa.
Kuhusu nini?
Kuhusu mimi kuoa mke wa pili.
Ah, wewe una wazimu nini wewe? Wewe uoe mke wa pili wakati huyu wa kwanza hujamalizana naye. Kaondoka huyo.
Naitwa Kimanzi.
Kimanzi. Jina lako zuri sana kama wewe mwenyewe. Mimi naitwa Obi.
Ana wiki ya pili hajanipa unyumba, ufuska tu umemjaa mbwa huyu.
Sasa kwa makelele haya hizo nguvu mimi nazitoa wapi?
Ni aibu mjumbe kushindwa kuamua matatizo ya familia yake. Aibu mume wangu, sikufichi. Familia yako mwenyewe unashindwa kutatua matatizo ya wenzako na watatua, kwa nini unashindwa?
Mbona unapenda kukimbilia huko? Sasa tunaongea vizuri, unataka kunipandisha nani yangu? Mbona kimbilia huko?
Unanichanganya, unanichanganya.
Aibu aibu manake mimi maneno yako siyataki bwana. Sijui unaelewa eh?
Na ndio maana mimi napenda watu wazima kama wewe.
Mimi ni mkweli bwana. Eh.